Tuliwaambia kitu kimoja, leo ni full shangwe, full house. Full house imejulikana hapo na full shangwe na ile pale. Hii ndio tumeweka isibati katika barani ya Afrika. Timu ambayo imeshinda mechi nyingi katika hatua za makundi ya Tanzania hapa kwa Mkapa ni Yanga. Kashinda mechi tatu, Madunduka kashinda mechi mbili, kapigwa mechi moja. Timu ambayo imempiga Mwarabu katika msimu huu mashindano ya kabingwa na shirikisho hapa kwa ligi ya Mkapa ni Yanga peke yake amempiga Mwarabu. Kwa hiyo wengine wameshindwa kumpiga Mwarabu. Huo ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine. Timu ambayo inaongoza kundi katika ligi ya Tanzania katika timu zote mbili ambazo inashindana CAF ni Yanga peke yake. Ina pointi 10, anafuata Monalisa, wanafuata Mazembe, wanafuata na wenzao. Si umeelewa?
Nakuelewa mwalimu.
Timu ambayo inashika nafasi ya pili ya kundi lake ni Madunduka. Huo ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine. Timu inaongoza ligi kuu Tanzania bara ni Yanga.
Ndio.
Inafuata Madunduka nafasi ya pili. Timu ambayo ina ngao jamii ni Yanga, mshindi wa pili ni Madunduka. Timu ambayo ina uhakika wa kuchukua kombe msimu huu ni Yanga ligi kuu. Hapo anafuata nani? Madunduka. Kaka tulisema asubuhi. Hiyo inaitwa Sure Boy. Hiyo ndio inaitwa Mona Lisa. Mona Lisa wale pale wale wanaitwa Mona Lisa wale. Tumesema Joselo Malisa kocha wa Kongo kama hajamuona vile Malisa anavyofanya, sisi wa Tanzania tufanya juu chini tumpe uraia. Ana ubonda mwingi kuliko kote. Hiyo inaitwa Baka. Zanzibar tumesema kuna vitu vitatu. Kuna Dr. Shen. Anaitwa no, sio Dr. Shen. Dr. Karume. Umeelewa? Alafu kuna mtu tumesema kuna nyingine nini? Kuna dini. Ndio vile patikana Zanzibar, alafu kuna Baka vitatu. Yaani kuna Dr. Mwinyi, kuna dini pamoja na Baka. Ndio vitu vingapi? Vitatu. Baka apiga pira mkubwa mno. Ndio maana tukasema Zanzibar ameondoka Cannavaro, amekuja Baka, amethibitisha ule. Ndio maana kocha timu ya taifa ya Tanzania akufanya makosa kumwita Baka. Yule anaitwa captain, anaitwa Smile Defender, Bakari Nondo Mwamnyeto, kaonesha kazi yake. Sasa jambo kubwa tumeambiwa na Yanga, tumewaita katika hii mechi wamekuja. Tunaenda robo finali. Malengo ya Yanga msimu huu, kombe hii lazima tulichukue. Yaani mtake msitake, tutalazimisha. Kwa sababu ni Afrika hakuna timu ambao wachezaji wake wenye medali nyingi za CAF kama Yanga. Timu zote hawana. Yanga wachezaji karibia 7 na medali ya CAF, timu zingine hawana. Kwa Yanga maana yake unastahili kuchukua ile kombe kwa timu yoyote. Sasa ule mziki ule tumeweka pale mdogo, muda zile ameanzia benchi. Tunawaambia Madunduka tarehe 14. Yaani mtake msitake, timu lazima mlete pale. Msipoleta timu tarehe 14, tunamwambia Dokta Mama Samia Suluhu Hassan ifute Madunduka katika nchi hii, kwa sababu watu watapoteza ladha na nchi maana yake itaingiza majonzi. Kwa wanasema katika dabi tuone hiyo Simba ambayo yenye chama ambayo pia ngao jamii, tuone tarehe 14. Hiyo Simba ambayo ishika nafasi ya pili tuone katika ligi kuu Tanzania bara. Hiyo Simba ambayo imekosa mapinduzi ya Zanzibar tuione pale siku tarehe 14. Tutawashughulikia msimu huu. Nyinyi waandishi wasaidie mpira wa nchi blaza. Simba sio nzuri, Simba ni mbovu, bado ni wabovu. Sema kundi lao wamekutana marefu wako wengi. Mjanja ni mmoja peke yake ni Raja. Wale wengine wote ni wabovu. Blaza, mimi nakwambia kweli. Wale Oroya wangekutana na Yanga hii ya Nabi, blaza, ni goli 50 100, 50 100. Hawa Simba hawa pamoja na kuchoma uwanja, pamoja shughuli kwenye nyume, pamoja na sisi unakuja na mapaka, lakini ukutana na Yanga hii inapigwa nje ndani, nje ndani, nje ndani. Sasa tafsiri yake nataka mfahamu kwa Yanga ndio timu bora katika ardhi ya Tanzania. Hizi ni salamu na injinia amesema msimu huu tusipochukua ubingwa wa shirikisho tumuulize yeye hapo vipi?
Sawa, mwalimu, unaingia kwenye rekodi ya kuzishuhudia timu mbili za Tanzania zikifuzu hatua ya robo finali. Turejee kama Mtanzania sasa. Hii umepokeaje kwa upande wako?
Kwanza mimi nimepokea kwa upande mmoja ni majonzi, upande mwingine ni meleo. Kwa sababu gani? Madunduka wanaenda robo finali blaza. Tuseme ukweli, maskini ya Mungu. Wanaenda na kutana na Mamelodi ambao nimeona jana wamekosa cha pili, wale Alila aliomba mpira uishe. Sio umeelewa? Wataenda kupigwa goli 10, goli 50. Wakija hapa maana yake Mama Samia anachafuliwa na timu yetu inachafuliwa na taifa linachafuliwa. Timu ambayo ina thibati ya kwenda kule ni Yanga peke yake, inaongoza kundi. Yaani haiendi kwa bahati mbaya. Kwa sisi hatusemi kwa sababu tunaenda, tunasema kwa sababu kosi yao ni kibovu. Wangekuwa na kikosi kizuri, wangeenda robo finali, tungeunga mkono. Hiyo maana yake ndio tofauti ya Yanga na timu zingine. Niyo waandishi sasa ndio mchukue leo. Ligi ya Bongo tulitoa nafasi ya 12, tumeweka nafasi ya 9. Leo baada ya ushindi Yanga amepeleka ligi ya Bongo nafasi ya 6. Piga makofi kwa Yanga kwanza.
Mwalimu acha masiara bwana.
Kaka, hizo si takwimu hizo?
Takwimu hizo.
Kwani nazungumza mimi sakafu? Ligi ya Bongo tumetoa nafasi ya 12 baada ya kumpiga Club African ikaenda nafasi ya 9. Leo Nafasi ya 9, nafasi ya 5 kwa mujibu wa shirika la takwimu duniani na historia, lakini kwa CAF ligi yetu nafasi ya 9. Si umeelewa? Tumetoa nafasi ya 9 tunapeka nafasi ya 6. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga ambayo ameifanya. Kwa bila Yanga kuwa imara, nchi maana yake inayumba. Bila Yanga kuwa imara, ligi kuu inayumba. Bila Yanga kuwa imara maana yake tusingepata blaza. Hiyo inaitwa Kennedy Musonda. Zambia ameitwa peke yake ile Tanzania. Hakuna cha Chama, hakuna cha Fili, hakuna cha Chirwa. Mwanaume blaza kaitwa juzi kuchomekewa, lakini mara kwanza Van Grant amekuja kumwangalia mwanaume peke yake.
Chama ipo Zambia timu ya taifa.
Blaza Kennedy Musonda bulldozer. Katia kichwa afu katoa assist. Unafanisha hata kakane. Blaza anaingia kosi bora. Mara tatu ataingia.